Slogan anayoitumia mkuu wetu wa majeshi anasema anapenda na anafurahishwa sana akiona wananchi wanalikimbilia jeshi lao na si wananchi kulikimbia jeshi lao. Kwa hiyo operesheni au tuseme jinsi tutakavyoyarejesha yale mavazi kwa kweli itakuwa ni kisayansi ambayo haijawahi kutokea. Tutayarejesha yale mavazi ambayo yamesalia kwa wananchi kisayansi, bila bugdha, bila usumbufu wowote na bila kumuudhi au kusuguana suguana na wananchi. Wananchi waendelee na uzalishaji mali, waendelee na kazi zao na shughuli zao. Lakini tunasema ndani ya siku 7 kuna watu wamerejesha au walikuwa ni wale ambao wametii lile agizo au wametii lile ombi kuleta bila shuruti, kwa kujua kwamba kuna sheria walikuwa wanakiuka. Lakini itoshe kusema kwamba waliorejesha tunaamini wana nia njema, wametoa kwa moyo wao kuzirejesha. Wale ambao bado wamekaa nazo, tunaamini kuna makundi mawili. Kundi la kwanza, inawezekana mtu alisafiri, yuko nje ya nchi, hajaweza kupata muda kurejesha, au alisafiri, yuko masomoni, yuko matibabu, yuko sehemu nyingine za uzalishaji, yuko mkoa mwingine, hakupata fursa ya kurejesha. Huyo sasa ndo tunamuomba hasizitumie, akipata fursa arejeshe yeye mwenyewe. Na kurejesha sio lazima kambini, jeshini, hata polisi, kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa kule, kwenye watendaji, anaweza karejesha. Kundi la pili ni yule ambaye yuko nazo, tumemuomba, hajakubali ombi letu, ambaye anaendelea kuwa nazo. Sasa huyo inatafsiriwa kwamba anafanya kwa makusudi, atakuwa na nia ovu, atakuwa na dhamira mbaya. Sasa huyo sasa sisi tutaenda kurejesha mavazi hayo.
Ndio.
Tunayapata wapi kuyarejesha? Wanasema utakuwa kisayansi zaidi, lakini kistaarabu tutafuata taratibu, kanuni na sheria zinazotuongoza.
Kisayansi.
Lakini pia tutarejesha mavazi yale, jeshi la ulinzi wa wananchi watarejesha mavazi hayo kwa weledi kabisa, kiasi kwamba hata hamtaamini uweledi tutakaotumia wa hali ya juu, kwa sababu hili jeshi linaongozwa na viongozi wake, lina wafuasi ambao kwa kweli msingi wetu mkubwa ni nidhamu. Msingi wetu mkubwa ni kuwaheshimu wananchi na kuwaweka karibu wananchi, ili tuwe karibu na wao wafurahie matunda ya jeshi lao.